Akaonekana kubaki hoi, huku Dr. Hemedi akiendelea kwa kusema, ya ndo hivyo, amehukumiwa kunyongwa. Tena hiyo adhabu amehukumiwa jana. Kwa hiyo leo amenipigia kupitia katika namba ya askari Haji. Naona ni askari ambaye itakuwa amezoeana naye sana, na hisi ni kutokana na kufanana kwao majina. Nestina akashusha pumzi na kusikitika kwa ishara kutikisa kichwa, ndipo akasema kwa upole na masikitiko makubwa, maskini Haji, namhurumia maskini, na ukizingatia kwamba hiyo kesi ambayo inampelekea yeye kunyongwa wala hakuifanya. Da, maskini jamani, nyie Mungu huyu kama masiara, eti Haji huruma yake imemponza. Nyie jamani. Dr. Hemedi akasema, tukiwa tunasema kwamba hajaua yeye tutakuwa tunakosea. Kifupi tukubaliane ya kwamba ameua bila ya kukusudia. Nestina akajibu, ni sawa kwa kuwa yeye mwenyewe anathibitisha hivyo, lakini dokta, mimi ninakuambia Haji hajaua. Kwa jinsi alivyonielezeaga, haiwezekani mlevi auwe alafu arudi kulala bwana. Unadhani ni mlevi wa wapi huyo wa kuweza kufanya hivyo? Dr. Hemedi akasema, mimi na wewe hatujui ukweli. Ukweli wote anaofahamu yeye mwenyewe na marehemu. Sisi wengine tuyaamini maneno yake. Nestina akaguna, alafu akashika kidevu huku akisema, ujue dokta, hapa ninawaza kama Haji amehukumiwa kunyongwa, je, sisi itakuwaje? Dr. Hemedi akamjibu, usiseme sisi, sema wewe, kwa sababu mimi sitarajii kukamatwa kamwe. Kwani wewe unatarajia kukamatwa? Au mwenzangu unatarajia ukajisalimishe kwa jeshi la polisi? Nestina akajibu haraka haraka, ah, we, siwezi kujisalimisha mimi kwa polisi tena kwa adhabu hizo za kunyongwa. Hakubabwe, maisha bado matamu. Kisha Dr. Hemedi akamtumia meseji askari Haji akimjulisha kwamba hiyo ndiyo namba yake mpya atakayokuwa anapatikana kwa sasa, hivyo anamuomba ampatie Haji ili awe nayo. Kisha Dr. Hemedi akanyanyua glasi ya waini akamnyonyeshia Nestina huku akimwambia cheers. Wakagonganisha glasi huku Nestina akisema cheers kwetu sisi majemedali aka jeshi la watu wawili. Alafu wote wakacheka na ndipo wakaendelea kwa kujiburudisha na kinywaji taratibu, huku wakipiga stori mbalimbali na kutazama mandhari nzuri ya mji wa Unguja visiwani Zanzibar, ambapo wanaona vizuri kutoka pale kwenye kibaraza cha hoteli ile. Muda huo Haji pamoja na wafungwa wengine walikuwa ndo wamerudi ndani ya gereza, hivyo kila mmoja akawa amekaa na wenzake wanapiga stori na kupumzika kwa uchovu mpaka alipofika saa 11 jioni. Ndipo Haji akamwona askari Haji amefika mule kwenye chumba chao cha gereza na kumwomba asogee karibu yake. Kisha askari Haji akamwekea Haji karatasi kidogo kwenye mfuko wa shati wa ile sare ya wafungwa, huku akimwambia kwa sauti ya chini sana, hii ni namba mpya ya Dr. Hemedi.
Amenitumia message ndio nimekuandikia. Ila sasa unatakiwa kufanya kila unavyoweza kwa kila namba ya mtu muhimu kwako, uikariri kichwani, usiwe na karatasi, maana inaweza hata ikakudondoka ikawa ni shida kwako. Haji akaitikia kwa ishara kutikisa kichwa. Alafu askari Haji akaondoka zake na Haji akarudi kuendelea kukaa na wafungwa wenzake, wakawa wanaendelea kupiga stori. Siku ya pili, Veronica akamwambia shemeji yake Faraji wajiandae kwa ajili ya kuelekea gerezani kumuona Haji. Alafu Zuena abaki nyumbani kwa ajili ya kupokea pole kutoka kwa wageni mbalimbali wanaendelea kufika nyumbani hapo, na hasa wale watu wa karibu ambao hawakufanikiwa kupata taarifa msiba mapema, na hata ambaye wale hawakuweza kufanikiwa kufika siku ya mazishi. Baada ya Faraji na Veronica kumaliza kujiandaa, ndipo waliongozana pamoja kuelekea kwenye gereza la Segerea. Walipofika pale wakaomba kuonana na Haji, wakaruhusiwa, ambapo wakapelekwa katika sehemu maalum ya kuonana na ndugu zao. Kisha Haji akafuatwa ndani ya gereza na kuingizwa kwenye chumba kile. Mara baada ya Haji kuingia kwenye chumba kile na kumuona mchumba wake Veronica na mdogo wake Faraji, akatabasamu kwa bashasha. Alafu akaenda kukaa kwenye kiti na kuishika mikono ya Veronica akaibusu. Kisha akashika mikono ya mdogo wake Faraji huku akimuuliza, vipi, habari za tangu juzi? Veronica akajibu haraka haraka, ni nzuri tu, sijui za wewe huku ndani. Vipi hali yako? Haji akajibu, mimi kama mnavyoniona naendelea vizuri, nashukuru Mungu. Hofu yangu kubwa ilikuwa ni kwenu nyie, kuanzia Faraji, Zuena pamoja na wewe mpenzi wangu. Veronica akamjibu, Mungu ni mwema, anaendelea kutupigania. Mara Haji alipomtazama vizuri machoni mdogo wake Faraji, akajikuta akipatwa na hisia za hofu moyoni mwake. Ikabidi amuulize, wewe mbona kama hauko sawa? Unaumwa au? Faraji akainamisha kichwa chini na kujibu katika hali ambayo inaonyesha dhahiri kuwa anajikaza kutoka katika hisia kali za maumivu. Hapana kaka, siumwi mimi. Hali hiyo ikamfanya Haji kuhisi kwamba mdogo wake yupo kwenye hali hiyo kutokana na hukumu ya kunyongwa aliyohukumiwa yeye. Ikabidi sasa amshike Faraji mikono yote miwili na kuanza kumwambia katika hali ya upole sana, Faraji mdogo wangu, usisikitike sana. Najua adhabu yangu inakuathiri zaidi wewe katika mambo yako mengi ikiwemo ya elimu. Lakini hii ndo hali tulionayo sasa, inatubidi tukabiliane nayo. Hata mimi inaniumiza sana, lakini ninajitahidi kuizoea. Hivyo basi Faraji, nakuomba ujikaze na ukumbuke kwamba wewe sasa hivi ndiye mzee Ibrahim Kawela uliyebaki, na wewe pia ndiye Haji uliyebaki huko. Utambue kwamba Zuena na mama sasa hivi macho yao yote yapo kwako. Unatakiwa usimame kama mtoto wa kiume kwenye familia ili uipambanie hii familia, maana baba hayupo tena hapa duniani.
Na mimi kaka yako wala sio mtu huru raiani, na wala haitokuja kutokea mimi kuwa huru. Kwa hiyo naweza kusema hata mimi ni sawasawa na mtu mfu aliye hai. Yaani nipo lakini sina faida yoyote kwenye familia. Mara Haji akadondoka machozi. Ikabidi Veronica amshike Haji mkono huku akimwambia, hapana bebi, usiseme hivyo, hujua unamvunja moyo sana Faraji. Haji akazidi kudondoka machozi huku akisema, Faraji, you have to be strong. You have to be strong now. Wewe ndo kichwa cha hii familia. Kwa mama na Zuena, wewe ndo umebaki kama kaka na baba wa familia. Muda huo Faraji akawa anazidi kuinamisha uso chini na machozi yakimdondoka, huku akifikiria, da, maskini kaka hajui kama mama ameshatuacha sisi tumebaki wenyewe. Veronica akasema, baby, don't say that please. Ona sasa unamliza hata Faraji mwenyewe. Please, please baby, usiseme hivyo tafadhali. Haji akamwachia mikono Faraji na kisha akajifuta machozi usoni, na ndipo akamuuliza Veronica katika hali ya unyonge, kwani nimekosea baby? Ujue baby, inatakiwa sasa nimwambie kwamba anatakiwa kusimama kama kichwa cha familia. Kama hivi sasa mama yuko hospitalini, ina maana yeye ndio faraja kubwa sana kwa mama. Hivi kwanza vipi mama anaendeleaje huko hospitali? Ghafla Veronica akageuza sura pembeni huku akifumba macho na kusikika akisema kwa sauti ya chini sana, "E Yesu wangu." Mara Faraja akaonekana akizidi kulia kiasi kwamba anazidi kuelekea kushindwa kujizuia kutokulia bila kutoa sauti. Hali hiyo ikamshangaza sana Haji, na ndipo Faraja akanyanyua sura kumtazama kaka yake huku akimwambia, mama tumemzika jana. Ghafla Haji akasimama huku akiwa ameyatoa macho na kuuliza katika hali ya kuchanganyikiwa kiasi kwamba akajikuta akipatwa na kigugumizi cha ghafla. Ma mfariki? Faraji akamjibu, ya mama amefariki juzi. Hapo ndipo Haji alipoweka mikono kichwani na kubaki mdomo wazi, na kisha akatetemeka mwili mzima. Ndipo akaanza kuteremka chini taratibu mpaka akafikia kupiga magoti sakafuni. Akaanza kugonga sakafu kwa viganja vya mikono huku akilia kwa uchungu na kulalamika. Da, mama we, mama, ah, ai, mama, mama wewe, ah, mama. Haji akalia kwa uchungu mno mpaka akafanya Veronica na Faraji na wao wakaanza kulia zaidi. Ikabidi Veronica anyanyuke na kwenda kutaka kumuinua Haji, lakini jambo hilo halikuwezekana kutokana na jinsi Haji alivyoonekana kuishiwa nguvu, huku akilia na kulalamika. Jamani, mimi na mkosi gani mwenzenu? Babangu kafa, mimi sijamzika jamani, leo hii mama naye ni hivyo hivyo. Ah, Mungu wangu, kwa nini ananikuta haya yote? Mbona sikustahili? Mama amekufa jamani, mwenzenu sijamwaga. Ah, mama amekwenda, ametuacha watoto wake.
Mama sijamzika mimi, sijamzika mamangu. Maneno ya Haji yakazidi kumliza Faraji kiasi kwamba akajikuta sasa wote hawawezi kuzizuia sauti zao, isipokuwa ni Veronica ndiye aliyekuwa analia bila ya kutoa sauti. Faraji akawa anajitahidi sana kutaka kunyamaza, lakini kwa upande wa Haji ilishindikana. Hali hiyo ikamfanya hata mdogo wake Faraji, japokuwa anajitahidi kutaka kunyamaza, lakini anashindwa kutokana na jinsi anavyomuona kaka yake analia kwa uchungu mno. Maongezi hayakuweza kuendelea tena baina ya Veronica, Haji na Faraji. Ikafikia mpaka askari magereza kuingia pale, huku akisema, "Haya jamani, muda tulio hapa kwa ajili ya kuongea umeshakwisha sasa, tunaomba muende." Kisha yule askari akaomba kuita askari wengine kwa ajili ya kuja kumsaidia kumnyanyua Haji, wakamrudisha gerezani. Hivyo wakawa wamebaki Faraji na Veronica wakiwa wamekumbatiana wanalia, huku Veronica akimwambia shemeji yake Faraji kwa unyonge mno, "Shemeji nyamaza, jikaze shemeji yangu, hakuna jinsi."
The Killer.